Lumumba, mkazi wa Mbagala, tawi la mpira na mipango chini.
Ulikuwa unaangalia saa, ulikuwa unaangalia nini? Muda ulikuwa unaona dakika 90 hazijafika bado.
Nilikuwa naangalia muda kutokana na hawa mabwana wale tafuta sare, wamepambana kuitafuta sare kwa kweli. Mimi nasema Mgunda ni kocha ambaye kwamba hana mpinzani kwa Bongo hapa. Kwa hiyo niseme nikumbushe TFF waache kupanga marefa wanne kwa mechi mbili. Yaani kwamba hawa TFF ikae makini sana. Kwamba kila mechi ya Simba na Yanga marefa wako wanne. Haiwezekani mechi moja achezeshe, yani mechi mbili achezeshe refa mmoja. Wako marefa chungu nzima, inakuwaje Kayoko, LSC, Ndaira Jige, Emmanuel Mandembwa? Leo hii unaona vijana
Kwani nini kimetokea? Kuna goli mlishinda, Kayoko akalikataa?
kweli goli kuna faulu ambazo hazikuwa, ile faulu sio sahihi ile. Alafu imefikia hatua amekataa penati ambayo kwamba ilikuwa ni penati ile, amezuga kabisa, amekataza.
Nani aliangushwa?
Unaona bwana, pale alianguka bwana huyu nani huyu aliyetoka ameumia kidogo.
Nani aliangushwa? Mwenda.
Mwenda. Unaona bwana? Kwa hiyo vitu vingine hawa marefa na wao wanaangalia. Unaona? Wasilete mambo ya kupanga CV. Wao wanaangalia na uwezo wa kocha. Na Nabi safari hii ndio tiketi yake itamkuta hapa hapa, anaondoka kwa Tunisia.
Mechi ijayo mnacheza na Azam FC katika uwanja wa Azam Complex. Hamna matokeo mazuri katika uwanja wa Azam. Hamjawahi kushinda pale. Unasemaje kuelekea mechi hiyo?
Kwa kweli kwa mechi ya tarehe 27 Jumapili kwangu mimi ni nyepesi sana, na najihakikishia kwa 100% mimi pale pale nachukua pointi 3 narudi zangu nyumbani kutulia na acha salamu kwa wengine.
Bado unabaki kuwa kileleni. Unaambia nini watani zenu?
Kwanza tushangilie kuwa kileleni na sisi ndio mabingwa wa nchi hii. Yaani tushangilie kweli kweli. Unaona bwana, sisi ndio tunawakilisha nchi hii. Waangalie ujue kamba hawana timu, hawana wachezaji. Wanasajili kwa ajili ya Simba wao. Sisi tunasajili kwa ajili ya kwenda kimataifa mbele zaidi. Unaona wameingia, wamepigwa nyumbani, wamepigwa nje, wamerudi hapa wanapigana wenyewe mazoezini huko. Sisi hatuna tatizo.
Shukrani sana.
Naam.